Rapa Wakazi amefunguka kuhusiana na swala zima la kwa nini mziki wa bongo haupigi hatua kwa namna moja ama nyingine ukikompea na ile game ya mziki pale nchini Nigeria. Sasa Wakazi amesema kwamba sababu mojawapo ambayo inachangia wasanii wetu wa bongo wanashindwa kufanya vizuri kimataifa, lakini pia hata yani kazi zao kudumu kwa this time ni kwa sababu wanashindwa kuwaheshimu malegend. Amemtolea mfano Juma Nature kwa makubwa ambayo ameyafanya, ana deserve kuwa na respect fulani ya kutoka kwa wadogo zake ambao wanaendeleza game ya muziki kwa sasa, lakini inakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu ukiangalia labda wasanii wa sasa hivi ambao wanamiliki hit songs za hapa na pale huwa yani hawa respect ma legend kama wanavyofanya wenzetu kutoka huko nchini Nigeria. Amekazia Wakazi kwa kusema kwamba alishuhudia show moja huko Nigeria, wakati ameenda pale kwenye show alikuwepo Davido, walikuwepo na wasanii wengine, lakini pia Two Face alikuwa ni mmoja wapo watu ambao walihudhuria tukio lile. Sasa wasanii wa Nigeria mastaa kabisa ambao wanamiliki hit song kwa sasa hivi walikuwa wanagombania nani hasa atamwachia kiti Two Face kutokana na makubwa tu ambayo ameyafanya back in those days. Lakini ukija kwa wenzetu hapa kibongobongo bana, legend anaweza katokea kwenye shughuli fulani labda ya kiburudani, lakini machalii wakaendelea tu kuubunda, yani kama vile hawajamuona brother wao au sister wao ambaye amefanya makubwa pia kwenye huu mziki. Sasa Wakazi anasema kwamba hiyo ni moja ya sababu ambazo zinatukwamisha sana sisi wabongo, sana sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Vijana natakiwa wawe na respect, wawaheshimu sana wakubwa wao ambao wamewatangulia kwenye hii game. Hiyo inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine kupiga hatua kwenye kazi zao za muziki ambao wanazifanya. Na kuwekea sauti hii hapa ya Wakazi akiwa anafanya mahojiano na JR Junior kwenye kipindi cha Maisha Remix pale Times FM. Amefunguka mengi tu, lakini na kuwekea kipande cha sauti hii hapa ya Wakazi umsikie the way alivyoshuhudia kwamba nini hasa ambacho kinatu let down kwenye game yetu ya muziki. Msikie Wakazi hapo.
Mi Nigeria nimeona mwenyewe, sio tu kwa kuhadithi, kwa kuhadithiwa.
Bana, Umeniwahi. Nenda na mimi nitarudi hapo.
Nigeria akiingia Two Face, sasa hivi si Burna Boy, Rema, sijui Wizkid, Davido na yeye. Akiingia Two Face kila mtu anagombania kumwachia Two Face kiti. Kila mtu anataka kumwachia Two Face kiti. Baba tu baba tu baba. Nashangaa. Mimi nilikuwa kwenye show na kina Davido, akaingia mume, ingawa naona sasa hivi kuna beef, mume wa Tiwa Savage. Unaona? Hey, ah, King, King. Asa, jamaa kafanya nini? Yaani mimi nikasema huyu jamaa nani kwanza? Naona, huyu ndo mume, ndo T Bills, unaona? Kila mtu na baba. Sawa jamaa, mbona heshima yani imepitiliza? Yani heshima imepitiliza. Imagine Nigeria na masifa yao. Lakini watu wao wakija ambao washafanya vitu vikubwa, ni respect. Ne, mimi nimemaliza show pale nikapelekwa kwa yule mzee Kennis Music. Ambaye ndo alikuwa amewasaini kina nani wale sijui nani wale Limpopo, wale Limpopo sijui Mr nani wale. Alikuwa amewasaini. Nikapelekwa kwa bosi pale. Kabana huyu ndio huyu Nigeria, huyu ndio Mtanzania alikuwa ana perform pale. Kwa mimi natakiwa nifanye mambo haya. Mimi sijui, yani mimi nashangaa tu. Huyu babu vipi? Unaona? Yaani huyu babu vipi? Nikapelekwa pale mzee, sawa hivyo. Nikamwambia basi poa, nendeni kwa wale VIP, tutakuja vinywaji tuna cover sisi. Sasa sisi hiyo hatuna. Yaani mtu anamvimbia. Wewe unamvimbiaje Nature? Wewe una kichaa. Yaani wewe una kichaa. Yaani unaweza kumvimbia. Yaani mtu anamvimbia vizuri kabisa, anamvalia miwani ya bati Nature.
Alafu fresh.
Alafu fresh kabisa. Yaani umwambie kitu. Kisa kuna kawimbo kake kamoja sasa hivi kanasumbua. Hiyo sio sawa.
Kwa hicho ambacho amefunguka Wakazi, nini maoni yako? Je, ni kweli respect inahitajika kwa malegend ili wasanii wetu wa sasa hivi waweze kumove kwa namna moja ama nyingine, au nini hasa ambacho kinatukwamisha pia? Mbali na respect, kuna kitu gani ambacho ni kikwazo zaidi kwenye game ya muziki wetu wa hapa Tanzania? Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Nikukumbushe pia tunapewa nguvu na Nyota Driving School ambao wako pale Mkuyuni, Raksiri, Mwanza, Mwanza. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 07536465.
88 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.